Asante sana mtumishi wa Mungu Beni Joriga kwa kusema na watu wa Igandu kuhusu habari ya chakula. Nataka niseme jambo kidogo kabla sijaenda katika mafundisho ya sinema. Leo nataka nifundishe habari ya mpinga Kristo. Mpinga Kristo ni nani? Babeli mkuu ni nani? Nitafundisha jioni, jua likizama kabisa, moja kwa moja tutaingia kwenye sinema niwafunulie kuhusu mpinga Kristo. Ila kabla sijafunua kuhusu mpinga Kristo, mitambo mwekebishe vizuri, nitaenda kusema jambo la kipekee. Najua hapa watu wa Igandu ni watu ambao mnamcha Mungu, ni watu ambao mnampenda Mungu, ni watu ambao ni watu wa kanisa. Maana nimepeleleza hapa nikagundua kwamba hapa kuna makanisa mawili makuu, kanisa la Anglican pamoja na kanisa la Kipentekosti. Kwa hiyo ni vema na nikaona rasmi na zaidi kwamba hapa ni sehemu ya watu ambao wanaenda kanisani, na kidogo nikaona hata Waislamu, ndugu zetu Waislamu katika Adam wako wachache tu kidogo, lakini ningependa pia na wao waje hapa wajifunze mausia ya Mungu, maana neno la Mungu halina Muanglikana, halina Msabato, halina Muislamu, halina yoyote. Neno la Mungu ni neno la Mungu tu, ni kwa ajili yetu sisi. Sasa ningeomba mnipe nafasi yenu, nipe muda wenu, niseme nanyi jambo fulani. Kwa kuwa sisi ni Wakristo ama watu wa dini, nataka nikuambie habari njema, na hiyo habari njema ni kuhusiana na kanisa la Mungu, kuhusiana na kanisa la Mungu. Mungu ana kanisa, na hilo kanisa lina vigezo na masharti yake ndani yake. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana, ni jambo muhimu sana ambalo unapaswa kulisikiliza ili ujue ibada yenye maana. Sasa msomaji huko, upo msomaji?
Ndio.
Sasa tutaenda kusoma maandiko kulijua kanisa la Mungu, ila kabla ya yote tuombe. Baba yetu wa mbinguni, ninakuomba kwa neema yako univuvie nguvu yako pamoja na msikilizaji, ili tuweze kupatana na ule ukweli ambao Bwana uliokusudia tuweze kuupata. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen.
Maandiko yanasema hivi, kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari ule wa 6. Msomee
Yohana 14 mstari wa 16.
mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Inasemaje?
Yaani fika, anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Huyo ni Bwana Yesu ambaye ni kiongozi wa kanisa. Maana Yesu ndiyo mwanzilishi wa imani yetu. Ukisoma Ibrania 12 kwa wakati wako, yeye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Kwa hiyo Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Wa kweli na uzima.
Sasa ukiwa nje ya Kristo, ina maana hauna kweli,
Na uzima.
kweli na uzima na njia.
Na uzima.
Kweli, uzima na njia. Kwa hiyo sasa leo tunahitaji kumuuliza Kristo na maandiko yake matakatifu, anasemaje kuhusu kanisa lake? Yesu huyu Bwana wetu ana kanisa, na leo nafikiria wengi hapa mnafahamu kwamba kanisa ni jengo, lakini leo nitakupa kitu kipya ujue kanisa ni nini. Hebu nisome maandiko haya, Mathayo 16,
Ndio. Ndio.
Mathayo 16 mstari wa 16 mpaka 18, nikikimbia.
Nasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 16, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Nasemaje? Ndiyo, akasemaje? Wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Mstari wa 17, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona,
Inasemaje? Yesu akasemaje? Heri wewe Simoni Bar-yona,
kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
ndiyo,
Nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, kanisa langu, kanisa langu, kanisa.
nami nakwambia wewe ndiyo Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga nini? Nitalijenga nini? Kwa hiyo Yesu ana nini? Yesu ana kanisa lake, ana makanisa. Hapa leo mimi imani yangu bila shaka nimeshaiweka na nitaiweka leo hapa.
Kama nilivyosema kwamba kuna kanisa la Anglikana hapa, kuna kanisa la Pentekosti na kuna makanisa mengi duniani, Katoliki, sijui Mashahidi wa Yehova, wote wanajiita makanisa ya Mungu. Lakini Yesu anasema yeye ana kanisa lake. Katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu, si makanisa yangu.
Langu
Hapo naomba upige mstari na unisikize kwa makini, nikufunulie kitu. Sasa hapo imeandikwa na kuambia wewe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Sasa kuna wajanja wamesema Petro ndio mwamba. Kwa kanisa limejengwa juu ya mwamba, na hilo ni kanisa la Katoliki. Linatufundisha hivi kwamba kanisa la Mungu limejengwa juu ya Petro. Limejengwa juu ya nini?
ya Petro.
Ya Petro. Sasa kwamba Petro ni mwamba, lakini maandiko yanakataa Petro si mwamba. Petro si mwamba. Nitakuonyesha mwamba. Lakini kanisa haliwezi kujengwa kwa Petro. Kwa sababu gani? Hebu soma mstari wa 21 hapo katika Mathayo 16. Sikia vizuri.
Mstari wa 21 sema, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake
Inasemaje? Ndiyo. Tangu wakati huo Yesu akaanza kuwaonya wanafunzi wake akasemaje?
ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi
Ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi, ndiyo, na waandishi, na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka.
kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Petro akasemaje?
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo yote hayatakupata.
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisemaje? Hasha, ndiyo, haya yote yatakupata.
Mstari wa 23 akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani.
Endelea. Inasemaje? Akasemaje? Petro aliingiliwa na Ibilisi akapinga kifo cha Yesu. Yesu anamwambia wanafunzi wake kwamba nitaenda Yerusalemu na nitakamatwa na nitasulubiwa na siku ya tatu nitafufuka. Kwa kifo cha Yesu ndio ukombozi wetu sisi wa Kristo. Sasa Petro akaingiwa na shetani akamwambia Yesu, hayatakupata. Yesu akamjibu Petro, nenda nyuma yangu shetani. Sasa Petro inaonyesha kimaandiko kwamba alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Kwa kanisa haliwezi kujengwa kwa mtu dhaifu kama Petro. Petro ni mtume wa Kristo, lakini ni mdhaifu na mwanadamu kama sisi. Kwa kanisa likijengwa juu ya Petro ni rahisi kuanguka kama alivyoanguka, na Yesu akamkemea, rudi nyuma yangu nani? Shetani. Sasa sikia mwamba ni nani? Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4 kama unaandika. Sikia vizuri, mwamba ni nani ambao kanisa lake limejengwa? Karibu.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura
Ndiyo, sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Naomba tuende kwa makini.
inasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari.
Inasemaje? Kwa maana ndugu zangu, ndiyo, naam, nasemaje?
Mstari wa pili, wote wakabatizwa wawe na wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho.
Wote akabatizwa wawe wa Musa. Endelea. Ndiyo, inasemaje?
Mstari wa 4, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho,
Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho.
kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Kwa nini? Waliunywa mwamba wa roho uliowafuata. Mwamba ulikuwa ni nani? Na mwamba ule ulikuwa ni nani?
Ni Kristo
Mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Kwa hiyo Kristo aliposema katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 na kuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, alikuwa akijielekezea mwenyewe kwamba yeye ndiye mwamba ambao kanisa lake litajengwa. Kwa hiyo kanisa la Kristo limejengwa katika mwamba ambao ni yeye. Na yeye ni nani? Maandiko yanatuambia katika hiyo Mathayo 16 mstari wa 16, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
aliye hai,
Kwa kanisa la Mungu linajengwa katika ufahamu huu, Kristo, juu ya Kristo ambaye ni mwana wa nani?
wa Mungu aliye hai, hai
Aliye hai. Kwa kanisa lolote ambalo litakataa kwamba Yesu si Kristo mwana wa Mungu aliye hai, au kama ni dini yoyote inayokataa Yesu si Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hilo kanisa halitakuwa kanisa au dini ya Kristo. Kwa dini ya Kristo au kanisa la Kristo lazima liamini Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu
Wa Mungu aliye hai, na linakuwa limejengwa juu ya mwamba. Sasa leo kuna watu wana mawazo kwamba kanisa ni jengo. Ndio maana leo ikifika Jumapili unasema naenda kanisani. Naenda wapi?
kanisani
Ukiwa na maana ya nini ile je?
Jengo
Kwamba hili ni kanisa la Roma, hili ni kanisa la Sabato, hili ni kanisa la wapi? Unawaza jengo. Rafiki yangu, kanisa la Kristo au kanisa la Mungu si jengo. Si nini?
si jengo.
Si jengo la mawe na matofali, lakini pia ni jengo kwa maana ya watu. Nitakufundisha leo. Sasa soma maandiko haya, Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kimbia
Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema, Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa
mpaka wa pili, kimbia haraka haraka. Nasemaje? Paulo aliyeitwa kwa mtume wa Yesu,
Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu, na Sosthene ndugu yetu,
naam, ndiyo, na Sosteni ndugu yetu,
kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto,
kwa kanisa la Mungu lililoko wapi? Kwa kanisa la Mungu lililoko wapi?
Korinto, wale waliotakaswa
Endelea. Sikia, wale lile kanisa ambalo Korinto ni wale waliotakaswa katika Kristo Yesu,
katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu pamoja na wote wanaoliita jina la
walioitwa wawe watakatifu pamoja na wote ambao wanaliita jina la nani?
Bwana wetu Yesu Kristo.
Bwana wetu Yesu Kristo.
Kristo kila mahali.
Kwa maana ya kanisa ni wote ambao wanaitwa watoke waungane na Yesu na kufanya watakatifu kwa kutakaswa kwa damu yake. Kwa si jengo. Kwa kanisa, mpaka kupitia andiko hilo, kanisa ni watu wa Mungu. Kanisa ni watu wa Mungu ambao wametakaswa, wameitwa watoke wapi? Watoke dhambini. Haleluya.
Amen.
Mathayo 1:21, sikia vizuri hapo.
Mathayo 1:21
Ndiyo, twende kwa haraka.
inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21, na Yesu naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu,
Inasemaje? Ndiyo. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
na nini? Yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo kanisa la Mungu ni wale wote walioitwa duniani kutoka dhambini na kuungana na Kristo kwa kutakaswa kwa njia ya msalaba na kufanywa watakatifu kwa njia ya imani kwa kumwamini Yesu Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa katika Biblia kanisa limeitwa kwa majina mbalimbali. Kuna sehemu imeitwa jengo la Mungu, shamba la Mungu, mwili wa Kristo, hekalu la Mungu, maskani ya Mungu, yote ni majina. Sasa kwa kuwa kanisa ni watu wa Mungu na kanisa hili halikuanza zama za juzi tu, za Kristo. Ni kanisa la miaka yote na lilikuwa lina vigezo vyake vya maana. Kwa mfano tu nikupe mfano, angalia andiko hili, Matendo 7:37 na 38, utaona kanisa la Mungu lilikuwa linasafiri jangwani, ili nikuthibitishie kwamba kanisa si maeneo ya watu, maeneo ya majengo. Endelea kusoma andiko hilo.
Matendo sura ya 7 mstari wa 37 na 38.
Inasemaje msomaji?
Musa huyo ndiye aliyewaambia
Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli,
Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii
Bwana Mungu wenu atawainulia nabii katika ndugu zenu
katika ndugu zenu kama mimi ni msikieni yeye.
kama mimi, msikieni yeye.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema
Nani? Kwa Musa alikuwa na kanisa wapi?
jangwani, jangwani
Musa alikuwa na kanisa wapi? Kwa maana kule jangwani, wakati Waisraeli wanatoka Misri wakiongozwa na Musa, lilikuwa ni kanisa la nani?
la Mungu, la Mungu
Kanisa la nani? Lakini Waisraeli hawa walikuja wakaasi baadaye. Walivyoasi, Yesu akaanzisha jamii nyingine ya waamini. Hebu nikuonyeshe andiko hili kwanza, sikia vizuri. Hao Waisraeli ambao ni taifa la Mungu walikuwa waliachwa. Hebu ngoja kwanza niache hilo jambo, nitarejea katika nafasi fulani hapa mbele kidogo. Sasa tuendelee na yale majibu kwamba kanisa la Mungu ambao Kristo ndiyo mjenzi wake limejengwa juu ya Kristo na Yesu akiwa ni kichwa cha nini?
ya kanisa.
Cha kanisa. Hebu nisomee andiko hili na Waefeso 1:22.
Kitabu cha Efeso,
Ndio, 1:22. Kwa kanisa mpaka hapo tumeona kanisa ni watu wa Mungu, ni watu walikuwa ni wazambi, Mungu amewaita, ni watu walioitwa watoke dhambini waungane na Kristo kwa kutakaswa, na Kristo akiwa kiongozi wao. Soma andiko hilo.
Waefeso 1:22.
Yesu akiwa ni kichwa.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake,
Mungu akavitia vitu vyote chini ya Kristo,
akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote
akamweka kuwa kichwa juu ya vitu vyote.
kwa ajili ya kanisa, ya kanisa, ya kanisa,
Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Kwa Yesu ni kichwa cha nini?
Cha kanisa.
Yesu ndiyo kichwa cha nini?
Cha kanisa.
Cha kanisa. Kwa Yesu ndiyo kiongozi wa kanisa. Ukiona kanisa lolote lina kiongozi mkuu, lina askofu mkuu, lina mwenye mamlaka ndani ya kanisa, ujue hilo si kanisa la Kristo. Kanisa la Kristo lina kiongozi wake ni mmoja asiyeonekana, ambaye ni Kristo. Kwa hiyo sisi wote tunakuwa ni wafuasi, na wale viongozi wadogo wadogo wanakuwa ni wafuasi katika kusimamia majukumu ya injili ya Kristo.
Wafuasi.
Nitakuonyesha, si kwamba wanakuwa ni vichwa vya kanisa. Kichwa cha kanisa ni Kristo peke yake, maana yeye ndio kiongozi wa kanisa. Hebu nisomee maandiko haya, Mathayo 23 mstari wa 10.
Ndio.
Kimbia.
Kitabu cha Mathayo 3 mstari wa 10.
Ndio. Hebu anza mstari wa 9. Naomba uende kwa haraka haraka, mkono wa paka. Ukiona hiyo inakuchelewesha, tuma hata kwa simu ili tuende vizuri.
23 mstari wa 10
Anza 9 na wa 10 tusikie vizuri.
unasema, wala msimuite mtu baba duniani,
Nasemaje? Wala msimwite mtu nani?
baba duniani wa kanisa
Leo kuna mababa nini? Mababa askofu, mababa wa kanisa, kwamba wana mamlaka. Hata kuna wengine wako hapo huenda wamewazuia waumini wao wasije kusikiliza mafundisho ya Mwenyezi Mungu, sababu wao wamejiwekea ni wababa, baba, baba. Leo kuna mababa wengi ambao wanapata heshima kuliko hata mume wa nyumbani. Leo baba wa kanisa anaheshimika kuliko mume ndani ya nyumba, kwa sababu wametengeneza mazingira fulani wapate heshima kubwa ambayo haiwastahili. Maandiko yanasema msimwite mtu baba wapi?
duniani.
Haiongelei baba wa kimwili, baba wa kiroho ambaye ni Mungu. Inasemaje?
Nasema, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni, wa mbinguni.
Ndio, maana baba yenu ni mmoja, aliye wapi? Aliye wa mbinguni. Kwa baba wa kiroho ni Mungu wa mbinguni. Mstari wa 10 inasemaje?
Nasema, wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja,
Nasemaje? Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja. Nani?
naye ndiye Kristo, naye ndiye Kristo,
Nani? Nani? Kwa kiongozi wa kanisa ni nani?
ni Kristo.
Ukiona una kiongozi mkuu ndani ya kanisa, ujue umepigwa. Leo nitakuonyesha kwa sinema hapa, kuna kiongozi mkuu ambaye anakusanya mataifa yote, ni kiongozi wa dini, anashirikiana na viongozi wa makanisa mengine, wanaunganisha Wakristo. Wewe ujue umekaa hapo unakula tu mchicha wako, unakula unalamba asali na kadhalika, lakini hujui kwamba wale viongozi wa makanisa yenu wako kule juu, wanawaamulia hatima yenu. Mimi nimekuja kuwakomboa kwa neno la Mwenyezi Mungu kwamba muwe free, muwe huru. Kanisa si jengo, kanisa ni wafuasi wa Kristo, ni wafuasi wa Kristo. Sasa nakupa maandiko haya yafuatayo, nisomee maandiko haya kwanza kabla ya kupa ya maandiko kusoma, nataka nijenge msingi mmoja ambao uweze watu waweze kuelewa. Nilisema hivi wakati tunaanza somo, kuna makanisa na katika maandiko tukaona kuna kanisa la nani?
La Mungu, la Mungu.
Kanisa la nani? La Mungu. Sasa hilo kanisa la Mungu ni kanisa moja tu, ni kanisa moja tu. Hebu nisomee maandiko haya, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili 11 mstari wa 2
Kitabu cha Wakorintho wa pili 11 mstari wa 2, neno inasema, mstari wa 2, kitabu cha Wakorintho wa pili inasema, maana naonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa nalimposea mume mmoja
inasemaje? Ndiyo, ehe, inasemaje? Maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa aliwaposea mume mmoja
ili nimletee Kristo bikira safi
ili nimletee Kristo bikira.
safi
Ehe. Kwa hiyo kwa mujibu wa andiko hilo, kanisa la Mungu limefananishwa na mwanamke, na Paulo anasema alimposea Kristo bikira safi kwa Kristo kuwa na mume huyu.
mmoja
Kwa kanisa la Mungu linafananishwa na ndoa, na ndoa ya Biblia ni mtu mume na mtu mke peke yake.
na mke.
Ndoa ni watu wawili tu. Hebu soma andiko hili 19:5 Mathayo, sikia vizuri. Maana leo hapa kuna watu leo wanawapotosha, wanaweka mitala, na wale wote wenye mitala hawana amani katika maisha yao. Ni ziki, ni ziki, ni ziki, ni ziki, na mara nyingi familia zao zinasambaratika. Hebu soma 19:5.
Nasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 5, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye.
Nasemaje? Nasemaje? Akasemaje? Kwa sababu hiyo, hebu anza mstari wa 3.
Nasema Katika kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 3. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?
Wakamjaribu Yesu wakasemaje? Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?
Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu
Akasemaje? Hamkusoma ya kwamba yeye aliwaumba mwanzo, aliumba mtu mume na mtu
mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye,
Akasemaje? Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe,
ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja.
na hao wawili watakuwa nini?
Mwili mmoja
Kwa maana mkiongeza watatu hamui mwili mmoja.
mmoja, wawili.
Kwa mwili mmoja ni watu wangapi? Endelea na andiko.
Anasema hata wamekuwa si mwili tena,
Nasemaje? Hata wamekuwa si wawili tena, ndio, bali mwili mmoja.
anasema bali mwili mmoja mmoja. Basi aliwaunganisha Mungu,
Basi aliunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
mwanadamu asiwatenganishe.
Kwa hiyo Biblia inatambua ndoa ya mke mmoja na mume huyu.
Mmoja,
Wewe ukiongeza mke wa pili ama watatu, wewe unafanya uzinzi. Zamani hizo Mungu alijifanya, zamani za ujinga Mungu alijifanya haoni, sababu kule kuna watu walioa mitala. Ila sasa anaita watu watubu kulingana na Matendo 17 mstari wa 30 kuendelea. Anaita watu wote watubu ili wafanye matengenezo mapya. Ndoa ni ya mke, mtu mume na mtu mke.
mke,
Lakini leo pia kuna ndoa za mtu mume na mtu mume, mtu mke na mtu mke.
mume, mke
Ni ajabu, ni mambo ya kutisha ambayo yametokea duniani, ambayo mpinga Kristo ambaye tena kufunua leo anayasukuma ili watu leo badala ya kuwa na Adam na Hawa, Adam na Eva, wanakuwa na Adam na Steve. Ni machafuko huku hapo. Naamini Igando imetakasika, haina vitu kama hivyo. Kwamba mtu mume analala na mtu mume ni machukizo makubwa sana, na watu wa hivyo hawataulisi ufalme wa nani?
Wa Mungu,
Wa Mungu. Maandiko yanasema wale walawiti wote hata walisi ufalme wa nini?
wa Mungu,
Wa Mungu. Maandiko yanasema hivyo. Sasa nipe Waefeso 5 mstari wa 22.
ndiyo,
Yesu amewajibu Mafarisayo kwamba ndoa ni ya mtu mume na mtu mke, hao ndio wanakuwa mwili mmoja, maana Mungu ndivyo ameumba.
mke mmoja.
Sasa Mungu hapo, Yesu anatumia mfano huo, maandiko yanatumia mfano huo kuonyesha uhusiano wa kanisa la Mungu na Kristo. Soma andiko hilo, nasemaje?
Nasema kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa 22, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wenu.
Inasemaje? Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wenu. Tupige kidogo hapo, nifundishe hapo kidogo. Leo dunia chini ya mpinga Kristo inafundisha usawa, haki nini?
Sawa
Haki sawa, kwamba mwanamke na mwanaume wote wako ni sawa.
na mwanaume wako sawa.
Lakini ukiangalia ni ule usawa tu wa kugawana mali, si usawa wa majukumu. Mambo magumu magumu, wanawake hawaombi usawa. Usawa ni katika mali. Sasa nizame hapo ndani, lakini pointi ni nini? Ukiona mwanamke anataka kuwa sawa na mwanamume, ujue ameshakuwa katika uasi, na huyo hawezi kupona mpaka atubu hiyo dhambi. Mungu alimfanya mwanaume kuwa kichwa cha mkewe. Kichwa cha nani? Cha mkewe, si mwanamke awe kichwa.
Mke.
Ukiona mwanamke ndani ya nyumba anaongoza familia, anakuwa ni msemaji, hiyo nyumba haiwezi simama, itaanguka tu. Maana mwanamke akuumbwa kutawala. Maandiko yanasema hivi katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 3. Sikia vizuri hapo,
Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 3 inasema, Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3, lakini nataka mjue ya kuwa
mstari wa 3, kimbia. Ndio inasemaje? Lakini nataka mjue ya kuwa watu wa Igandu,
kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanaume,
kichwa cha kila mwanaume ni nani? Endelea. Na kichwa cha mwanamke ni nani?
ni mwanaume, ni mwanaume.
Kichwa cha mwanamke ni nani? Kwa si kichwa kwa maana ya kichwa, kwa maana ya uongozi. Kwa mwanaume ndio kichwa cha mwanamke. Ukiona familia yoyote, mwanamke ni kichwa. Watoto hawawezi kuwa na tabia nzuri, watakuwa ni jeuri na watamdharau baba na hawezi kupata baraka, maana baraka inatoka kwa baba. Mwanamke abariki. Kwa maana yule mama anaitwa Rebeka alikuwa ni mamake Yakobo. Wakati Isaka amekuwa mzee, alitengeneza mazingira kwamba Yakobo akabarikiwe na baba yake Isaka. Ingekuwa anaweza kubariki Yeye yule mama akimbariki mwenyewe Yakobo, lakini alimpeleka kwa baba yake abarikiwe. Ukiona leo mama anapambana na mume wake, anawachukua watoto wake, wanamsengenya baba yao, wanamwekea maneno ya ajabu ajabu baba yao, ujue unatengeneza kizazi cha laana, watoto wako hawawezi kubarikiwa. Baraka inatoka kwa baba, hata kama baba ni mlevi, hata kama baba ni mkengeufu, yeye bado mamlaka iko pale pale. Maana Mungu alisema hivi, kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, kimbia.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15.
Ndio, mstari wa 15. Maandiko yanasemaje?
Neno linasema, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke,
Ndio. Kimbia haraka haraka. Mungu anasema nitaweka uadui kati yako, yani kwa nyoka na yule mwanamke.
na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino.
Endelea na andiko.
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako
Akamwambia mwanamke, hakika wewe mwanamke nitakuzidishia uchungu wako, uchungu wa kuzaa kwako.
na kuzaa kwako.
Leo wanawake wana uchungu.
Kwa
Wana wamama wa Uganda, mkizaa mpate uchungu, mnapata uchungu. Inasema kwamba uchungu wa mwana ajuae nani?
mzazi.
Mzazi, ambaye ni mwanamke, si ndio? Sasa sikia maandiko yanasema kwamba Mungu kwa sababu ya uasi kule Eden, Mungu akasema atakuzidishia uchungu wa kuzaa kwako.
Uchungu kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumewe,
Endelea na andiko. Kwa utungu utazaa watoto na tamaa yako itakuwa kwa mumewe, naye atakutawala.
naye atakutawala.
Hiyo ndio maana ya kichwa. Maana leo ukishatoka kwa baba yako tu wewe mwanamke, ukienda kwa mumeo, ukiwa kwa mumeo huwezi kuondoka kimya kimya mpaka ombe nini?
Ruhusa, ruhusa,
Ombe nini? Mwanaume anakuomba ruhusa, mwanaume anakuaga tu, lakini mwanamke anafanyaje?
anaomba ruhusa,
Usipoomba ruhusa utaambiwa nenda huko huko usirudi,
usirudi.
kwa sababu wewe kama vile Mungu alivyokuwekea uchungu wa kuzaa ndivyo amekuweka chini ya mwanaume. Kwa ukiona mamlaka inakuja nyingine inasema oh, haki sawa, haki sawa, ujue hiyo ni sauti ya shetani. Mbinguni hakuna usawa. Hata Yesu na baba yake, baba ni mkuu kuliko mwana na mwanamume ni mkuu kuliko mwanamke. Lakini nawakemea wa baba ambao mnatumia fursa hiyo kukandamiza nini? Wamama. Ni makosa. Wewe unatakiwa umtawale mke wako kwa njia ya sheria ya Mungu, kwa njia ya upendo, si kwa mabavu na ufisadi. Kama Mungu naye angetutawala kwa mabavu na ufisadi, leo tungekuwa hatupo wanaume wengi. Maana wanaume wengi leo hatutimizi majukumu yetu. Kama wewe una uwezo wa kulisha mke, usioe. Unaifanya familia kuwa na mateso na machungu. Na Mungu ametumia ndoa kwa mfano wa kanisa na Kristo. Hata turudi kwenye Mathayo, no, Waefeso 5
Ndio
mstari wa 22. Sikia vizuri. Nadhani tutakuwa ushaelewa maana ya kanisa ya mume na mke.
anasema
Sasa tuangalie maandiko yanasemaje hapa. Anasemaje?
kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa 22, enyi wake watii waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe,
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha nani?
kama Kristo naye ni kichwa cha
Kama alivyo Kristo ni kichwa cha nini?
kanisa,
Kama Kristo ni kichwa cha kanisa.
naye ni mwokozi wa mwili.
Tosha, naomba nisikie kwa makini. Ukiwa naongea unanyamaza. Kama Kristo ni kichwa cha nani? Cha kanisa.
Cha kanisa.
Na mume ni kichwa cha nani? Cha mkewe. Na katika maandiko tumeona kwamba ndoa ni ya watu wangapi?
Wawili,
Kama ndoa ni ya watu wawili ni hesabu. Na Kristo pia ndio mume wa kanisa.
kanisa
Kwa Kristo anakuwa na mke huyu.
moja
Kwa mfano wa mke mmoja na mume mmoja katika ndoa.
katika ndoa.
Sasa ukiona leo kuna makanisa, Yesu hana makanisa mengi. Yesu ana kanisa lake ambayo ni mke wake. Hebu soma mstari wa 31 hapo hapo.
Nasema 31 kitabu cha Efeso sura ya 5, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake,
Nasemaje? Ndio. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja. 32 Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Ndio. Siri hiyo ni kubwa, lakini mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Kwa siri ya kanisa na Kristo ni kwamba Kristo ana mke huyu, kanisa lake.
Mmoja.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa hao si mtu mmoja, ni kundi la watu ambao wanamwamini Kristo, ambao Kristo anakuwa mume wao. Haleluya.
Amen.
Jambo zito. Nisome kitabu kile cha Yeremia 3:14. Kimbia.
Kitabu cha Yeremia 3 mstari wa 14.
Nasemaje?
Nifike hapo. Yeremia 3:14 nasema, rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana ni mimi ni mume wenu.
Nasemaje? Rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni mume wenu. Kwa kanisa ni watu ambao wameasi. Mungu anawaita hawe mume wao, yaani Kristo awe mume wao. Kama vile mwanaume unavyomhudumia mkewe kwa upendo, ndivyo Kristo anavyolihudumia kanisa lake kwa upendo. Kwa ukitaka kuiweza ndoa, muige Kristo anavyoliongoza kanisa, lakini ukienda kinyume chake, hakika hiyo ndoa itakuwa na mapembe tu. Utaki usifanyeje? Maana muasisi wa ndoa ni Mungu. Sasa kwa kuwa Kristo ana mke mmoja, kuna wanawake wanajipendekeza wengi sana, wanamtaka Kristo kuwa mume wao, kuwa mume wao. Soma maandiko haya,
Ndio.
Wimbo Ulio Bora
Wimbo ulio bora
sura ya 6 mstari wa 8
sura ya 6 mstari wa 8.
na wa 9.
Neno inasema, wako malikia 60 na masuria 80 80
Nasemaje? Wako malkia 60 na masuria ngapi? Maana yake hapo, hiyo ni lugha ya mafumbo kwamba makanisa yako mengi, masuria na malkia wengi,
na wanawali wasiohesabika.
Na wanawali wasiohesabika. Hapo ni makanisa Katoliki, Wapentekosti, Waprotestanti, Wasabato, wanawali wasiohesabika. Yesu anasemaje?
Ua wangu mkamilifu wangu
Yesu anasema ua wangu mkamilifu wangu ni mmoja tu, tosha.
ni mmoja tu, mtoto wa pekee wa mamaye
Tosha, ni mmoja tu.
tu.
Mke wa Kristo ni mmoja tu. Sasa hao masuria 60, sijui 80, wanawali 80 na wengi wengi, wanasemaje? 4:1 Isaya.
4:1 kitabu cha Isaya inasema, na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja,
Nasemaje? Nasemaje? Na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja, wakasemaje?
wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuite tu kwa jina lako
Tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuite tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu.
utuondolee aibu yetu
Neno 7 ina maana ya ukamilifu, ni namba kamilifu ikiwakilisha sio maana ya 7 pekee, inawakilisha ukamilifu. Kwa maana kuna makanisa mengi leo yanasema hivi, yanamwambia Yesu, tuna chakula chetu hadi mafundisho yetu na tuna mavazi yetu, haki yetu wenyewe. Sisi tuite kwa jina lako tu, jina la Yesu, lakini utuondolee aibu yetu, lakini tunajitegemea sisi. Kwa hiyo haya ni makanisa yale ambayo yanakubali kuitwa kwa jina la Yesu ama yanatafutwa kuitwa kwa jina la Yesu, yaani kwamba kanisa la Kristo, kanisa la Kristo, kanisa la Kristo, lakini ndani yake wana mafundisho yao wenyewe.
wenyewe.
Nitakuonyesha hapo sasa. Kabla sijakuonyesha, nataka nikuambie kitu hapo, tuweke msingi mzuri, tuvunje ile hoja ya kwamba kanisa ni jengo. Sawa sawa? Nisomee kitabu kile cha Timotheo wa kwanza 3:15.
Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15 inasema, Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15, lakini nikikawia, upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu.
Inasemaje? Lakini nikikawia. Rudia kusoma tena.
Lakini nikikawia, upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu,
Lakini nikikawia kuenenda katika nyumba ya nani?
iliyo kanisa la Mungu aliye
Iliyo kanisa la Mungu aliye hai,
hai, nguzo na msingi wa kweli
nguzo na msingi wa kweli. Kwa kanisa la Mungu ni nyumba ya Mungu.
ya Mungu, ya Mungu, ya Mungu,
Nyumba ya nani? Nyumba ya nani? Piga mstari hapo. Sasa nyumba usitoka sasa ni jengo la matofali na mawe na mabati. Kanisa la Mungu ni nyumba ya nani? Ya Mungu.
ya Mungu.
Sasa kimbia kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 3:9.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9.
Ila kama tusome andiko hilo nisomee Waebrania 3:5.
Waebrania sura ya 3 mstari wa 5.
Sasa sikia, hii nyumba ni nani? Nyumba ya Mungu ambayo ni kanisa la Mungu aliye hai. Ni nyumba ipi? Soma.
Nasema kitabu kile cha Waebrania sura ya 3 mstari wa